Yep, once again mko naye Official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Kuwa na sisi sambamba ndio upate mambo moto, mambo swadata. Leo manzee, nimewakujia na kitu kipya sana, kitu ambacho mavijana wetu walikuweza kwenda kufanya. Kijana wetu mzuri sana, naweza nikasema ni upcoming mwenye anafanya vizuri sana kwa rap, kwa hip hop, anaitwa kwa jina la Khalifa kwenye ngoma ya Work Hard. So naweza kusema kwamba hii ngoma ina mafundisho kwa sababu ya vijana. Unajua vijana, right, tunafanya vitu zenye tunajipata sisi wenyewe tu tunakuwa idle manze, tunashindwa kufocus na tunajua kwamba wakati ni tunaweza kutafuta ni now, but tunajifanya like ustaa mwingi sana, ni tunapiga sana sana. So ngoma audio nilikwenda kusikia iko vizuri sana, ila tulisema kwamba kitu kizuri huwaga hakikosi kasoro, na tunawashoot sisi hatuangalii, hatusemi sisi ni mpaka pale kwenye tutafika kwenye njia iliyo sahihi, tutawaambia hapa vijana wetu mnafanya kazi nzuri. Lakini sisi kama Secret of Future kwenye hiki kipindi chetu cha Song Surgery hatutawaacha kama mnafanya kazi mbovu. Work hard. So na vile ambavyo tunaimba kwamba work hard, ikuwe ni work hard kabisa, isikuwe ni vitu zingine zenye tunasema tu like work hard. Even your mind you unafaa work hard. So ni kwamba video hii ya Work Hard ni video ambayo yule ambaye alikuweza kwenda kushuti alikwenda kushuti vizuri sana, vizuri sana. Kwa sababu gani? Walikwenda kujipanga kiofisi kabisa, na kama ilikuwa ni kiofisi, si inafika wakati wa kuchambua vijana, unawaambia vijana acheni usenge, like hapa mnakuja mnatuambia make it clear vitu kama hizo, maunyama tunafaa kuweka clear. Mumetulia chini mazee. Sasa hapo kwenye mumetulia chini, intotia sisi tuanze kuwaona tu nyinyi, na mnaweza kutuonyesha vitu reality ya vitu zenye mnaimba na location tukazipata tofauti na hizi. Naweza nikasema kwamba hii si visualizer, hii ni official video. Najua kwamba hii video ilikuwa na budget mpaka mfike hapa kwa mavazi ambayo mlikwenda kuvaa maunyama fulani hivi nini wazee, mpaka nikasema mazee, hawa watu ni harusi walikuwa ama nini wazee, huu mbaya sana, ila tu ni hiyo kukosa ubunifu wa kutafuta vitu tofauti na tulivyozoea. Tunafaa tukuwe na vitu ambavyo sisi wenyewe ambao tunaweza kusema kwamba nao wameleta kitu kipya. Jamii inaletewa chakula ambayo inahitajika, si chakula ambayo tumesha kifu, tumekifu kwa mazoea. Hatutaki kazi za mazoea, hatuzitaki. Lakini hapa ambavyo mmekwenda kutufanya ni kama mnatupiga tu changala macho. Juu tukiangalia kweli focusing ya hapa, like mko kwa ofisi mumetulia. And then kitu ingine ni kwamba watu ni kama hamukukuwa mume prepare hiki kitu kama kinaweza kuwa ni kitu yenye mtakaa kwa ofisi ama nini, kwa sababu ni kama mnastuka stuka hivi fulani. Ukiangalia hapa hivi tulivyokuweza kwenda kuanza, unaona like Khalifa mwenyewe ni kama ana doubt hivi fulani, ana doubt fulani, yani mpaka ni kama anasema yani kuna kitu anasubiria. So unacheki hadi tu hapa nataka kuwa make thing clear, yani anatikisa tu mikono, lakini kusema tu kwamba akuwa na ile confidence ambayo inahitajika kwa performance ya video. Tuko chini sana, tena tuko chini ya kizembe ambayo sisi wenyewe tunajiwekea. Hii video ni nzuri, lakini ilikosa ubunifu kwa sababu ya kazi za mazoea madirector. Na najua kwamba director I Kenny ambayo yuko behind of the camera, ni kwamba alikuwepo. Alikuwepo. Na kila siku naongea kwa sababu ya kazi za hovyo hovyo namna hii hazitatufikisha mahali. Kazi za hovyo namna hii sisi tunaangalia tu quality, tunashindwa kujua kwamba tunahitaji ubunifu mwingine. Ndio kama tunaweka kwa jamii, kuna wale ambao hawawezi kuona uso wetu, lakini wanaweza kuona matukio yale ama hawawezi kuelewa maneno ambayo tunaimba, lakini wanaelewa matukio ambayo tunaweza kuyaweka katika kuperform ama katika kushoot. Madirector, tuache uzembe na kazi za mazoea tuziache. Tumezoea no, tunaweza hold camera, una shoot nini, ukipata location umejiachia, hautaki kuandika, yani hautaki kusumbukia scene. Manze, hadi video inafaa ianze kuongea kama vile ambavyo ilikuweza kuongea hapa kwamba ni watu wako kwa ofisi, ni watu ambao wanahitaji utulivu, ni watu ambao like walikuwa kwa majadiliano fulani ya muhimu, na ni majadiliano ambayo yanahitaji busara, na ndio maana mlikuweza kwenda kuvalia suti. Basi mngetupatia na huo ubunifu ambao uliweza kukosa. Maunyama madogo madogo kama mnashindwaje guys? So kazi tunahitaji zifike kwa level ya heshima. Kila siku narudia, tunahitaji kuheshimisha kazi zetu, ndiposa pale kwenye tutakuwa tukialikwa hatutakuwa tunapokea hizo vichenchi vidogo vidogo, kwa sababu tutakuwa tumeshatengeneza brandi. Kwa brandi gani tutasema eti kwamba eti kwa brandi hapa hivi kuna mtu mwenye ati alileta hata tuachane kwanza na madirector, by the way. Tuachane tu na madirector. Hata wewe msanii kweli hauwezi kuwa tu na idea yako tu unasema hapana, no, hii video mimi nilikuwa nataka tuifanyie hivi, tuifanyie hivi, tuifanyie hivi. Huwezi leta. Yaani unalala tu, no director fanyia kazi. Hata mimi nitakuletea vitu za usenge, kwa sababu unajua kitu cha kula mtu anakula kufuatana na ladha ambayo anaipenda, si kwa ladha ambayo mtu mwingine anayoitaka. Hapana, no. Tumekataa kabisa mausenge, tumekataa mauchafu. Khalifa, focus manze, focus. I know pale mko na legend Mbula manze, mko na legend like ma legend ndio wamejaa manze, but hatuna ile ubunifu. Ama tunaweza kusema kwamba ni kazi za kulazimishwa ama nini. Mkiona hamwezi unyama, wacheni. Unyamwezi unahitajika, unyamwezi unahitajika. Like Platinum kuitwa Platinum haikuwa ni usenge ama kupewa ile heshima yake ambayo anapewa si usenge, ni kwa sababu ya ubunifu. Anajua kile ambacho anachokifanya. Kama wewe unaona hujajua kitu ambacho unachokifanya katika industry hii ya music, achana, kaa chini, wenda kutafuta jembe, nenda shambani kalime, achana na vitu zingine vya kutusumbua. So guys, tunawapenda sana and tuna hope mtakuwa na changes kubwa ambazo zitatufanya sisi tutakuwa proud. Tunahitaji hizo changes now. Si time when sasa like tunafika wakati ni music haina tena like haina heshima, unapata hata mtoto. Now ndio tunafaa tutengeneze ma legend kama wale walikuwaga before. Tukisema akina Octopizzo, tunasema na nyinyi pia mnatengeneza history, si kufanya mausenge usenge, no. So I hope watu mnanisikia and I hope Khalifa utafuatilia next, hautatupatia mautumbo kama haya next, hamtatufanyia ujinga kama huu. Ya mlikuwa naye Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma kamera yangu niko naye I Kenny. So huyo ni director ambaye anafanya vizuri sana. Tunapatikana kwenye platform zote. Tunapatikana TikTok kama Secret of Future, YouTube tunapatikana kama Secret of Future, Facebook tunapatikana kama Secret of Future, IG tunapatikana kama Secret of Future.
Mlikuwa naye Abi, nyuma ya kamera yangu niko naye Ai Kenny. Thanks sana na tunawapenda, endeleeni kutufuatilia.